Yetu. Tufungue katika Wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuzungumza kuhusu, unajua kwa tunaambiwa kwamba Eliya na Elisha na Danieli, yale ambayo walifanya ndiyo yanasababisha mpaka sasa hivi wanatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hawangekuwa ama kama hawangepitia hayo ama kama hawangetenda hayo, huenda pengine tungekosa jambo la kusemezana katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Lakini kupitia yale ambayo walifanya yanatupea moyo na yanasababisha tunasimama katika Ukristo na katika uokovu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pigia Yesu makofi. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tukiwa katika revival, baba yetu akatuambia kwamba Elisha na Eliya walikuwa marafiki sana. Walikuwa wanatembea pamoja. Na unajua Elisha alikuwa anatembea na Eliya akiwa na target ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka inafika wakati anaambiwa ajitenge akae mahali, lakini bado anakataa. Na unajua Mungu akitaka kukuchagua hata haiangalii uko katikati ya kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Na akitaka kukuchukua haiangalii umefinywa staili gani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini ilifika mpaka Eliya akachukuliwa. Haleluya. Na Elisha akabaki na ile sehemu ambaye alikuwa ameomba. Ukisoma maandiko vizuri, alikuja akachukua ile basi na akapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Maandiko ambaye ananipeanga nguvu ni hizi miujiza. Haleluya. Ni Wafalme wa Pili kuanzia Second King chapter 2 kuanzia 19 tutasoma mpaka 24. No, 25, sorry. Kama umepata hapo unaweza tusomea kwa haraka sababu ya muda.
Biblia inasema Wafalme wa Pili
Yes.
mlango wa pili kuanzia 19.
19 mpaka 25.
Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, "Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza."
Yes. Ndio. Yes.
Akasema, "Nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake." Wakamletea.
Ndio.
21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, "Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza."
Ndio.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda mjini, wakatoka vijana wakamwambia, "Paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa."
Ndio. Yes.
Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Ndio. Yes.
25. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria.
Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi tafadhali. Asubuhi ya leo ni ujumbe tu. Na Biblia inajaribu kuzungumza kuhusu mtumishi wa Mungu. Yaani nguvu ambazo ziko ndani ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Zile nguvu ambazo ziko ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu kuliko mtu wa kawaida.
Praise the living God. Amen. Yaani uwezo ama mamlaka ambayo Mungu aliweka ndani ya mchungaji ama yule ambaye anaitanishwa na Mungu kuliko mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo inasema baadaye watu wa Yeriko walimwendea Elisha. Haleluya. Kama wakazi wa Mlolongo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona mchungaji, wanakuja wanamuendea. Unajua kuendea, unaenda kama umenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa zingine si mara mingi uwe kwa hali nzuri. Biblia inamaanisha si kwa hali nzuri peke yake unaweza kuwa unaendea mchungaji ama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hali ambayo unapitia wewe mwenyewe unaijua, si jirani, si wazazi, inaweza sababisha usonge karibu na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kukusukuma mpaka useme hapana, haya mambo ambayo napitia si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasikizana vizuri?
Yes.
Tunapatana?
Yes.
Halo.
Hello.
Walimwendea Elisha wakamwambia, sikiza vizuri sana, wakamwambia, Bwana, kama uonavyo mji huu ni mzuri, lakini maji tuliyo nayo ni mabaya na yamesababisha mimba kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mimba katika Biblia ina indicate kile ambacho unatarajia kupata. Bwana Yesu asifiwe. Maono ambayo kwenda pengine uko nayo kupokea. Haleluya. Kwa mfano, ndugu yetu, uko na maono, uko na mipango, tarehe 28 kanisa ama watu wa Mungu wajumuike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanasema, wanamwendea Elisha wanalia, baba yetu ama mtumishi, vile unaona huu mji unarembeka, mji uko sawa, ukiangalia na macho yako ya nje mji hauna dosari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kusababisha maji ambayo yako ndani tunatumia na mimba zetu zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo Elisha akawaambia, leteni hayo maji na mlete kitu tumwage ndani na mletee chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Na akatenda muujiza. Haleluya. Biblia inasema walipokunywa, hata niko na imani mpaka saa hii kulingana na maandiko hakuna mimba ambayo imetoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Yesu makofi. Hayo ni elimisho katika maisha yetu. Nataka kumpea mfano mji wa Mlolongo ambayo tunaishi hapa saa hii. Unapoita kijana ama uite mama, uite mzee, uite relative yako, uite mtu ambaye unamjua ambaye hajakanyaga Mlolongo, anapofika pale pastor pale kwa ndani kwa flyover, akiangalia kwanza flyover anaona amefika. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anaona amefika. Haleluya. Lakini mji uko na shida. Mji wa Mlolongo uko na shida. Na wewe ndio mtumishi wa Mungu ambao utauokoa. Bwana Yesu kusababisha hayo maji ambayo yanaleta maafa, yanaleta visirani, watoto wetu wamepotea katika pombe, warudi katika nyumba ya Mungu na wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Jana ndio nakwambianga mimi mafunzo ya mchungaji huwa haipitangi yote, hata ikipita mbili mpaka nichukue moja. Bwana Yesu asifiwe. Najua litanisaidia. Haleluya. Jana akatuambia, ilikuwa jana baba yetu ama juzi, kuhusu mavazi. Haleluya. Tazama, hawa mama walikuwa na maji kwa nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Biblia inasema kwa nyumba, lakini maji unapotumia si kwako. Walikuwa na maji mahali ambapo wanaishi, lakini walikuja wakagundua hizi mimba kutoka ama hii shida ambayo wako nayo haisababishi na jambo lingine, ni maji. Yaani kile kitu ambacho wako nacho kwa nyumba wanaishi nacho na wanatumia. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi kitu ambacho tuko, hata mimi hii koti yangu Nikijua tu ninaleta shida kwangu na iache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa umevaa hapa imeinuka na hapa imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea kwa barabara wewe hauoni shida, kumbe inafunza mwingine, inazungumza na mwingine, na yeye anakutoa dosari, anakupoint unapotembea, anasema angalia hili lijisee. Sasa linaishi na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Hata nyumba ambazo tunakaa, mara mingi Juli huwa naambia wenzangu, unapotafuta nyumba na unafika kwa plot na si mpya, imejaa na vacant ni moja, omba kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kubwa, usiseme umeangukia, umeangukiwa. Haleluya. Uliza jirani, hii vacant imekaa hapa kwa muda gani?
Kabisa.
Kama imekaa miezi 5 mwaka, usiingie hiyo nyumba.
Iko kasoro.
Iko na kasoro, question mark. Maji ambayo yanasababisha nyumba kutoka yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hekima wakati unaokoka, Mungu anaweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi niliingia hapa, kwanza niliambia Mungu, kabla Mungu hujanisemezania, mimi nimejua pale ndio nafaa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani moyo ulitulia mpaka saa hii umetulia. Haleluya. Wacha kukaa tu sababu uliona jirani akikaa, uliona jirani akiishi kwa nyumba kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaangukiwa na hayo ndiyo maji ambayo Biblia inazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikupea dakika 10 usimame pale kwa junction, ndio utajua kuna maji ambayo yanatoa mimba hapa Mlolongo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mzee kama mimi, natoka kule, nimebeba pepe bag. Yaani mnaitanga, mlipea jina juzi ati Uhuru bag. Unafikiria nimebeba nyama ndani napelekea familia, kumbe matawi iko pale ndani. Na tena sijaficha na nimeifungia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pikiji nimebeba, soda nimetoboa juu, nimebeba. Haleluya. Na ukiniangalia vizuri, hata mwanamke ako nyuma ama ako mbele. Haleluya. Lazima mimba itatoka. Halo.
Halo.
Hakuna neno la Mungu linazungumzanga bure. Asubuhi ya leo, jua kukaa katika uwepo wa Mungu. Hata njia zako muokofu, unapookoka badilisha njia. Kama ulikuwa unatembea vichorochoro, tengeneza njia moja. Na usijidanganye, unajulikana upende usipende. My brother, unajulikana vile unaingianga hapo chini ya baba yetu Benjamin, unajulikana wewe ni mtoto wa Pastor Benjamin. Hata ukibadilisha hii route kule watakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Halo. Sisi si wale ambao tunatumia maji ambayo inatoa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nguo, vaa nguo ambayo inastiri mwili vizuri. Yaani inakaa smart.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kichwa, nyoa, wacha kuweka. Juzi kijana wangu mchungaji, kiona zungumza lolo, kijana wangu akaniambia anataka jeans lakini iwe kuna, akaniambia hakusema ni nini iwekwe, lakini sasa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa mama yake asiwahi enda naye kwa soko. Kama haendi, mimi nishaambia daddy, nataka ile nguo ambayo iko na nataka dai kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wazazi, wazazi, tutumie hekima. Mtoto atakuomba. Baba yetu alisema mtoto alimuomba hapa jana gari. Akaenda supermarket akanunua gari akaleta. Halo.
Hello.
Mtoto akikuomba tumia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu si mchezo. Uokovu unaokokanga kubadilishwa. Halo. Unajua mimi saa hii haijalishi siwezi nikashika, siwezi shika chang'aa. Nashika nikikuombea uiwache. Lakini siwezi nikaileta. Kile ambacho Mungu aliweka ndani hakiwezi ruhusu. Hakiwezi ruhusu hata ifanywe tu hivi hiyo chupa. Mtakatifu ambaye ananiongoza.
Kwa hayo machache na mengi, Mungu awabariki sana. Disemba iwe nzuri, mfurahie kama mimi vile nafurahia. Hallelujah. Amen. Asante sana. Karibu sana Mama. Amen.
Amen. Piga makofi mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Hey. Yaani very short and very clear. Bwana asifiwe sana. Siongeze makofi kidogo ama umekasirika. Bwana asifiwe sana. Kifungu alichokisoma kinanifurahisha sana. Na sijui kama wewe umekiangalia kile kifungu kwa ndani sana. Kunayo mambo mawili hapo mazito ambao nimekuwa nikiangalia kwa makini sana. Angalia ule mstari wa kwanza ambao ametusomea. Anasema watu wa mji wakamwambia Elisha, "Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza." Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is wonderful. Angalia mahali hapa, the land we are in is so good. When we look around, everything is good. But there are only two problems here. The problem number one ni kwamba maji yake hayafai na vile vile nchi yake huzaa mapooza. Nataka unisikize vizuri. Bwana asifiwe sana. Nataka unisikize vizuri, mtu wa Mungu. Asante sana kwa hiyo mstari ya nguvu sana. The land is so good. It is beautiful. When you look around, kila kitu ni sawa. Lakini tunapokuja upande wa maji na mazao ya mji huu ni shida tupu. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako. Uko na jirani kidogo? Jaribu ukuwe na jirani kidogo, mnaongea. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani, unaweza kuwa mzuri sana. Mwambie kwa nje watu wakikuangalia hata wanakutamani. Wakikuona wanasema, "I wish ningekuwa kama fulani." Hutaki kusema? Sasa wewe pia unaweka fulani, si useme wewe. Bwana asifiwe sana. Mwambie ukitazamwa, mtu anasema, "I wish ningekuwa kama huyu." Unanipata vizuri? Katika Kiswahili na vile vile Kizungu kuna maneno ambao yana nguvu sana. The word but, neno but, ama kwa Kiswahili lakini, ni neno ambalo hufuta mambo mengi sana yaliyo mazuri yakaondolewa. Kwa mfano, natumia tu rafiki yangu huyu Nyongesa, si ati nasema ni yeye. Pigia Nyongesa makofi kidogo, asimame kiasi. Angalia sasa. Naweza sema, unajua Nyongesa ni mzuri sana. Unanifuata vizuri? Nyongesa anatupenda sana. Nyongesa anafanya kazi nzuri. Lakini, unanipata? Nikishasema lakini, watu hawataangalia yale ya kwanza niliyoyasema. Watataka kujua hii lakini ni nini, na hiyo ndio watashika.
Amen.
We hakuna lakini. Uketi. Bwana asifiwe sana. Jambo lakini inaleta shida. So the land is good. Watu wanaokaa hapo wanafurahia, the land is good, lakini maji yake. Mtu wa Mungu, when you want to be good, uzuri wako uanze na ndani. Hamkusikia. Nasema hivi, watu wa Mungu, Iwapo ushuhuda mzuri utajitokeza kwako, watu wakusifu, wasifu kuanza na uzuri unaojitokeza na ndani, isiwe nje mavazi. Unajua mavazi hudanganya. Mtu anaweza vaa koti kama hii yangu na tai kama hii, akitembea hapo nasema huyu mtu ni mzuri sana, lakini roho yake ikafunguka, utakimbia hata utataka kukutana na huyo mtu siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Akasema maji yake ni mabaya na nchi inazaa mapooza. Wewe unazaa nini? Mahali ulipo unaambukiza watu nini? Mapooza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kila mahali unakaa kuna spirits unaambukiza. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Si tunakuja kesha 31st hapa. Spirit ya usingizi, si utakuwa unaambukiza mtu usingizi. Mwambie jirani nikupate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo umeketi, the spirits you have unasambaza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that is why you need to have the spirit of God. Ukisambaza unasambaza roho wa Mungu. Hapana sambaza mapepo. Bwana asifiwe sana. Nchi inazaa mapooza. Sasa jambo lililofuata linapendeza sana. Linasema nini? Akasema basi nileteeni chombo kipya, mtie ndani chumvi yake. Wakamletea. Akafanya nini? Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza. Akaenda na ile chumvi kaitia kwa ile maji pam, na akatangaza akasema, from today henceforth hakutakuwa mapooza wala hakutakuwa vifo mahali hapa, na yale maji yaliyokuwa mabaya yamepona from this time.
Amen.
Nataka kukuuliza swali, sababu wewe ni msomaji wa Biblia, because hii church ni church ya watu wamesoma Biblia vizuri, si kweli? Si tunafanya Bible study vizuri sana. Kati ya Elisha na chumvi, ni nini iliponya maji? Mpaka utaongea. Mwambie jirani utaongea. Utaongea. Bwana asifiwe sana. Swali ni rahisi na si ujumbe ndio huu. Kati ya Elisha na chumvi, ni nini iliyoleta uponyaji kwa maji haya na uponyaji katika nchi hii? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kulingana na Wafalme wa Pili,
Wafalme wa Pili,
mstari wa mlango wa pili mstari wa 21 inasema hivi. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Yes.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeponya maji haya hata hakutoka huko na tena kufa wala kuzaa mapooza.
Wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya Elisha kuelezwa na watu wa mji,
Sikiza, baada ya Elisha kuelezwa na watu wa mji
kwamba mji huu ni mzuri, lakini maji yanaleta watu kutoa mimba ama inazaa mapooza.
Yes.
Ndipo Elisha akachukua hatua na kwenda kupata chumvi humo ndani ya maji. Na akaitia tena ndani ya maji, yakabadilika yakawa yakaponya mji.
Yes.
Kwa hivyo ni Elisha alifanya mji ukapona.
Piga makofi mazuri. Sasa jibu linaonekana tu hapa. Sijui kwa nini nyinyi mnakosa kulipata. Umeenda vizuri sana, wonderful. Sikiliza, hebu nirudi nyuma kidogo hapa. Iko hapa hivi, kidogo tu. Hebu nione. Okay, akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile Chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, maji haya hakutakuweko huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sasa enda katika Matthew number 5 verse 13. Msomaji wa Biblia Kiswahili ama Kizungu, soma haraka. Mathayo 5:13 inasema nini hapo?
Biblia inasema, ninyi ni chumvi ya dunia.
Biblia inasema, Nyinyi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata?
Lakini chumvi ya dunia ikiharibika itatiwa nini ndivyo ikolee?
Haifai tena kabisa.
Haifai tena kabisa, Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje.
Kwa hivyo Elisha akienda kutia chumvi ndani ya maji, tayari yeye ni chumvi ya dunia. Bwana asifiwe sana. Tayari yeye ni chumvi ya dunia.
Amen.
Hangepewa mtu mwingine yeyote kwenda kuweka, haingefanyika. Maana huyu ndiye chumvi ya dunia, taa ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema, na sasa chumvi ikiharibika, jamani, itatiwa nini ndiposa ipate kukolea? Bwana asifiwe sana. You are the salt of this world. Wewe ukiwa hapa, wewe ni chumvi ya mtaa huu. Jamani, ukapika mboka ukakosa kuweka chumvi, si unakula tu vizuri ukienjoy? Especially mboka inaitwanga chisaka. Do you know chisaka?
Yes.
Do you know chisaka?
Yes.
Haya, umepika nyama vizuri kabisa, hujaweka chumvi, si unakula mzuri sana na enjoy? Eh? Huwezi kula. Ndugu yangu anasema kukula nitakula tu. Lakini ladha hakuna. Bwana asifiwe sana. Let me tell you something, my brother, my sister. You mean a lot in this kingdom. You mean a lot. Your presence peke yake inaleta dawa na suluhisho kwa maisha ya watu wengi sana. Your presence, because you are the salt. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usijione wewe ni mtu hohehahe, hapana. Unayo manufaa makubwa sana katika ulimwengu huu, sababu wewe ni chumvi. Mahali popote unaenda unatia ladha. Eh?
Amen.
Popote unaenda unafanya nini? Unatia ladha. Mahali popote unaenda, wakati kulikuwa makwazo na hasira, inaondoka sababu chumvi imeingia. Mawazo yanaondoka maana chumvi imefanya nini? Imeingia. Baada ya mtu wa Mungu kuifanya hiyo kazi nzuri, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie jirani, baada ya kufanya kazi nzuri, chunga. Viti ziko mingi, kujeni mniachie tu kiti kimoja hapa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen. Wonderful, wonderful, wonderful. Sorry. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Karibu sana wageni wetu. Mungu wetu awabariki sana kwa kufika. Mungu awatende mema. Wonderful. Thank you for coming. My brother there, karibu sana. Chumvi ikikosa ladha yake, ikiharibika, itatiwa nini ndiposa ikolee? Sasa sikiliza, baada ya mtu wa Mungu kuyafanya hayo mambo mazuri aliyoyatenda, akiwa anaondoka anaenda, jambo likafanyika lisilo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Angalia ule mstari wa 23. Akakwea huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana kati ya mji, wakamfanyia mzaha, wakamwambia, "Paa wewe mwenye upaa, paa mwenye upaa." Mimi sijui Kiswahili. Oh, paa ni kitu gani? Upaa, upaa ni nini?
You people, you make me happy. Mzee mwenye upara, eh?
Bwana asifiwe.
Amina.
Paa. Fly.
Ni kufly.
Yes. According to my understanding.
Okay. According to his understanding, that is to fly. Na sasa upara. Ulikuwa unataka kusema kitu?
Paa.
Ni kufly.
Fly. Na bado ni roof. Sasa iko na maana mbili.
Bado ni roof. Haya. Now let's read English. Maybe we can get something different here. Anasema, then Elisha went up from Jericho to Bethel. On his way, young boys came out of the city and mocked him and said to him, "Go up, you bald head, bald head, go up, you bald head." Somebody aangalie kwa dictionary the word bald head inamaanisha nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu mtu anajitokeza kumdhihaki mtumishi wa Mungu. In other words, anataka kukejeli ile kazi aliyoifanya. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Mimi naomba unisikize vizuri. Nataka kusema kitu mzito sana ya ajabu, alafu nikae chini nimemaliza. Masaa imeisha. Sasa hii ni masaa ya kipindi kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamdhihaki na madharau. Hiyo ilikuwa ni matusi, by the way. Anakejeli hata ile kazi ambayo imefanyika. Let me tell you something, brethren. When you want to be safe on this earth, leave the servants of God alone. Not only me. Mlolongo has so many people, servants of God. When you want to be safe, I repeat, leave them alone. Hata wakifanya vituko zao na visarakasi zao, achana tu nao, wewe fanya tu pia vyako. Bwana asifiwe sana. Hata wakifanya visarakasi vyao, wewe pia fanya tu vyako. Na neema ifanye nini? Lakini hao watu achana na wao. Sababu hao watu hata wakitembea hii barabara wanabeba vitu ngapi? Hizo vitu wanabeba hawa. So hao watu wa Mungu wanatembea na vitu ngapi? Mbili. Ya kwanza, wanatembea na baraka. Maneno yao wakitamka pa na uamini, umebarikiwa na mambo imebadilika. Bwana asifiwe sana. Wanatembea wakiwa na baraka. Wanapotamka pa, hiyo baraka inaingia automatically. Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu tena wanatembea na nini? Wanatembea pia na laana. Ukikejeli mambo yao, laana inakupata instantly pa. Na ndio maana nikakwambia ukiwa hauridhiki na mambo zao, achana nao. Nenda ukafanye zako. Bwana asifiwe sana. You will be safe. Lakini sana songa kidogo tu, sauti ya speaker ikuje mbele vizuri. Asante. They mocked the servant of God. Wakamkejeli kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya. But something happened unusual. Can I move to the next verse? Can I show you what happened? Ndio hii hapa sasa. Haya, nimekataa kusonga. Itasonga ama haitasonga? Akatazama nyuma akawaona. Nimekwambia anabeba vitu ngapi? Mbili. Maandiko yanasema akawabariki, si ndio? Inasema nini? Akawalaani kwa jina la Bwana. Alipowalaani wakatoka dubu wawili. Dubu wawili wa kike mwituni. Wakawararua vijana 42 miongoni mwao. When he turned around and looked at them, he cursed them in the name of the Lord. And then two female bear came out of the woods and tore to pieces 40 of the boys. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani ni hatari. Mwambie jirani ujichunge.
Hao watu achana nao. Usipokubaliana na mambo zao, jipe tu shughuli zako. You will be safe. Bwana asifiwe sana. Lakini on the positive side, ukitii na kuheshimu hilo walilokuambia, baraka zinakuandama popote uendapo, na hata zitakuovertake. Zimeandikwa katika Deuteronomy 28. Hujasoma hiyo? Anasema utakaposikia sauti hii na kuitii na kufuata masharti yote, you won't struggle in life when you obey this word and when you give respect even to the servants and follow yale wamekwambia, baraka zinakuandama. Bwana asifiwe sana. Zinakuandama popote unapoenda, zinakuandama. Na kama wewe hauzioni, hauzichukui, zinakuovertake, zinakuja mbele yako, zinasema sisi hapa tuchukue. Tumekuja by force, by fire. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani, ukitii baraka zinakuja by force, by fire. Upende usipende mpaka ubarikiwe. Sasa ni kutii tu. Na si imeandikwa katika Isaia 1:19 ama namna gani? Hebu soma hapo nimalize. Isaia 1:19 inasema nini hapo? Ehe.
Biblia inasema, kama mkikubali na kutii,
Biblia inasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya
Unasikia hiyo? Only if you are willing and obedient. Kizungu iko karibu kweli. Kizungu inasema vizuri, soma.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
If you be willing and obedient,
only if you are willing and obedient, what will happen to you?
You shall eat the
good. You will eat the good of the land. Nani ambaye anataka kula vibaya, especially Christmas iko hapa? Nani anataka kula sasa masukuma wiki peke yake hapa na managu hapa, muthokoi? Iko mtu anataka kukula hiyo vitu Christmas hii? Iko? Iko. Hata ikiwa hapa, lakini si unataka kwanza uweke kakitu fulani pale. Bwana asifiwe sana. Anasema when you want to eat the good of the land, Bwana asifiwe sana. It is only through obedience and it works. So when you obey the word of God, you will eat the good of the land. Mahali itatoka mimi sijui, kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akipenda kukupatia chochote anahitaji, hata leo hii atakupa tu, maana yeye ni Mungu. Hahitaji kwenda kuomba ruhusa kwa chifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Wangapi wamewahi fuga kuku wakati mmoja? Kuku. Oh, umewahi fuga kuku? Wonderful. Wangapi wamewahi fuga mbuzi, hata ng'ombe? Nyinyi hapana kuwa, oh, wonderful. Sasa ukitaka kuchinja kuku wako, unaendanga kuomba ruhusa kwa sub chief?